Wachawi wanakusumbua kwa sababu huna chapa za Yesu. Waganga wa kienyeji wanakutabisha, mara wanakuambia, nisikilizeni, waambie, nisikilizeni wachungaji, sisi tuliookoka jamani tuna raha, jamani tuliookoka tuna raha, yaani nakwambia tuna raha. Mwingine ni tajiri, ameambiwa usivae vizuri. Mwingine ni tajiri, analalaga chini. Mwingine ni tajiri, anaenda kulala juu ya mti. Wachawi wanamtabisha. Unaenda kwa mganga wa kienyeji, anakuambia unaenda na mkeo. Mtu mmoja akanishuhudia akasema, nimeenda na mke wangu kwa mganga, tunataka mtoto, na watoto wote waliopatikana kwa waganga ni feki, waleteni hapo wakombolewe kwa mchungaji, muwalete wakombolewe hapa. Watoto wote waliopatikana kwa waganga ni feki, feki. Walete hapa wakae chini ya msalaba, wakae chini ya msalaba. Damu ya Yesu iwakomboe, sio pesa. Damu ya Yesu ndo inakomboa. Wacha kutapeliwa. Hela hata kama ungetoa milioni 10 haziwezi kukukomboa na dhambi. Unatoa sadaka leo, umalaya uko pale pale. Unatoa sadaka leo, ujambazi uko pale pale. Damu ya Yesu ndo inakomboa watu. Njoo chini ya msalaba, njoo ukae chini ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anamwambia nenda umwache mke wako hapa ili apate dawa ya kupata mimba. Kumbe anataka muoe yeye. Waganga wana tabia mbaya, waganga wa kienyeji. Mimi sina shida na madokta. Paulo akasema tangu sasa mtu asinitabishe, tangu sasa mtu asinitabishe. Mwaka 2000, ilikuwa mwaka 2019, nimeenda Zanzibar kwenye mkutano. Nimefika nakuta ushuhuda kwa mchungaji mwenyeji. Anasema asubuhi hii kuna mtu amekuja nimwombee. Asubuhi ya saa 2, ya saa 1 kwenda saa 2 amekuja, jasho linamtoka alafu analia. Fikiria, alikuwa anaenda kazini saa 11 alfajiri, anaelekea kazini, yuko kwenye lami, sehemu hiyo kunaitwa Chukwani, anatembea hivi. Wakati anatembea akakuta kiwete. Kiwete anatembea mfupi kabisa, anatembea, hawezi kutembea, anatambaa tu kwenye barabara. Sasa huyo anawahi kazini. Alipompita anamsalimia, habari za asubuhi, akasema salama. Bwana, nisubiri tutembee wote. Chukua kwenye uhalisia. Mwenzako anatembea kidogo kidogo, nao anawahi kazini. Anamwambia samahani bwana, mimi nawahi. Anasema haya. Anasema alipiga hatua 5 mbele, halafu akaona hapa kwenye mabega amebeba kama gunia la chumvi hapa. Halafu yule kiwete haonekani. Anaenda kwa mchungaji, anasema mchungaji, nisaidie, na mzigo mzito. Anauliza mzigo uko wapi? Ninao uko mabegani. Mzigo gani? Kama gunia la chumvi. Jasho linadondoka hivi, jasho linamdondoka. Mchungaji nisaidie, na kufa. Paulo anasema tangu sasa mtu asinitabishe. Njoo uchukue chapa za Yesu, njoo uchukue chapa za Yesu, wachawi wasikutaabishe. Njoo upate chapa za Yesu. Tangu sasa mtu asinitabishe, maana ninachukua. Ni mmoja mmoja unasimama hapa, unabeba chapa za Yesu, unakwenda nyumbani ukitangaza kuanzia leo tarehe 17 mwezi wa 10 2024, mtu asinitabishe, wachawi wasinitabishe, waganga wasinitabishe, majini yasinitabishe. Nimeshachukua chapa za Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwaka mmoja nilikuwa nahubiri Mbande, nikawaambia nikasema, jifanye uwe mwanapunda, njoo umbebe Yesu uende naye nyumbani kwako. Watu wakikuona Nimembeba Yesu, namrudisha nyumbani kwangu. Yeye ni kiboko ya wachawi, yeye ni kiboko ya mapepo, yeye ni kiboko ya majini, yeye ni kiboko ya wachawi. Naenda naye nyumbani kwangu. Njoo mbebe Yesu kama mwanapunda, rudisha nyumbani kwako, akatengeneze baraka, akatengeneze uzima, akatengeneze kufunguliwa. Paulo anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu ninachukua chapa za Yesu. Haleluya, haleluya. Ngoja niwape siri msioijua mliookoka. Mwingine akisikia bundi analia anaanza kuweweseka. Nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie, kasome kitabu cha Ufunuo. Maandiko yanasema, wasiookoka wana chapa za shetani, wana alama za shetani. Waliookoka ukimwangalia vizuri kwenye ulimwengu wa roho, sikio lake hili hapa lina damu ya Yesu. Hapa kwenye kipaji kuna jina la Yesu. Kwenye miguu yake kunafananishwa na nyayo za Yesu. Sikio la mlokole kuna damu ya Yesu. Hapa kwenye kipaji kumeandikwa jina la Yesu la siri asilolijua mtu. Shangilia Yesu, haleluya! Shangilia tena kwa kujiamini, shangilia tena kwa kujiamini. Chawi akichungulia anaangaliaga kwenye sikio, zimewekewa alama. Ndio maana wanadamu wameiga, wanakata kwenye sikio alama. Hii nyama, hii ng'ombe ni ya Rugoba, hii ng'ombe ni ya Manzila, hii ng'ombe ni ya Matonya. Hii ya Yesu, hii ya Yesu, hii ya Yesu imewekewa alama. Damu iliyovuja Kalvari, damu iliyoanguka Kalvari iko kwenye masikio ya watakatifu. Wana alama ya damu ya Yesu kwenye nyuso zao. Kasome Ufunuo, kwenye vipaji vya nyuso zao wana jina lililoandikwa kwa siri. Uyajui hayo, hujui, unaweweseka, unaweweseka. Wasiookoka wanamkataa Yesu, wana alama ya shetani, wameandikiwa hukumu ya jehanamu pamoja na shetani. Wana majina ya siri yameandikwa kwenye nyuso zao. Ukimwangalia vizuri, unaona ameandikwa mama wa makahaba, ameandikwa mlevi wa kudumu, ameandikwa jambazi anayetafutwa, ameandikwa mchawi wa kijiji, ameandikwa mganga huyu, mganga Kigagula. Wana majina ya siri. Ndiyo maana kukija singeli utawakuta wanacheza singeli, wana majina ya siri. Wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, jicheki, una chapa za nani? Paulo akasema, wamenitabisha yatosha, wamenipiga imetosha, wamenionea imetosha, wameniloga imetosha, wamenipiga imetosha, wamenionea imetosha. Kuanzia sasa ninachukua chapa za Yesu Kristo, ninazibeba mabegani mwangu. Wakiniangalia wanaona msalaba, wakiniangalia wanaiona damu ya Yesu, wakiniangalia wanaona neno, wakiniangalia wanaona jina la Yesu, wakiniangalia wanaona mbingu mpya na nchi mpya, wanaona mbingu mpya na nchi mpya, wanaona mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Wanaona mbingu mpya na haki mpya. Piga kelele, sema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanaona mbingu mpya na nchi mpya, wanaona huyu sio wa duniani, huyu sio.
Wa mchezo huyu sio wa kuchezea chezea. Wachawi wanakugeuza kama karanga, wachawi wanakugeuza geuza kama chapati, maana una chapa za shetani. Njoo upate chapa za Yesu, njoo uchukue chapa za Yesu. Acha chapa za dini wewe, chapa za dini za kupoteza, chapa za dini za kuchelewesha. Njoo uchukue chapa za Yesu.
Mimi kanisa letu ndo kubwa duniani. Pole sana. Oh. Pole mama yangu, kanisa letu ndo kubwa. Hapa Chitela ndo linaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sihitaji hata kutangaza dini yangu, maana haina hata uzima. Ya nini kwanza maandishi ya Kizungu yanasaidia nini?
Jina la Yesu peke yake, jina la Yesu peke yake, jina la Yesu peke yake. Tumeunganishwa katika damu ya Yesu pekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanakutaabisha maana humtaki Yesu. Mama, kuanzia leo sema, kutoka leo watu wasinitaabishe, wachawi wasinitaabishe, waganga wasinitaabishe, kunivalisha mahirizi, kunitesa na uganga. Umeshakunywa mizizi mama yangu, imetosha. Umeshakunywa mizizi mama yangu, imetosha. Wachie nguruwe na kobe, acha nguruwe pori wale mizizi. Wewe njoo kula damu ya Yesu. Yesu alisema yeye ni mkate wa uzima. Yesu alisema yeye ni mkate wa uzima. Haleluya na haleluya tena. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpelekee chochote Bwana Yesu. Wewe sema mimi naitwa Simba Ibate, atakwambia mimi ni simba wa kabila la Yuda. Akiunguruma Chitelela, wachawi wanachana mbuga, miguu pekupeku, wanakimbia, wanapiga saruti, wanapiga saruti, wanakimbia. Ameunguruma Simba wa Yuda kupitia neno lake, anasema mimi ni simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye kwenye mawe anaitwa jiwe lililo hai, jiwe linalotembea, jiwe linalosogea, jiwe linaloslide, jiwe linalosogea, jiwe lililo hai. Maji yaliyo hai yanapatikana mbinguni, yanatoka kwenye kiti cha enzi, yanatiririka duniani, yanaitwa kijito cha utakaso. Hivi ninavyoongea, maji yanatiririka kwenye madhabahu hii. Ukija ukayanywa, hautaona kiu ya umalaya tena, hautaona kiu ya dhambi tena, hautaona kiu ya bange tena, hautaona kiu ya pombe tena. Maji yanapita, yanatoka kwenye kiti cha Mungu. Maji yanatoka kwenye kiti cha Mungu, yanatiririka duniani. Kila aonaye kiu anasema aje anywe, amwaminie Yesu. Mito ya maji yaliyo hai itabubu.
Uzima ndani yake itaanza kububujika, itaanza kushuka mito ya maji yaliyo hai. Punga mkono wako namna hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkutano wote mshangilie huyu Yesu. Wakamfuata watu wanataka wape mikate, akawaambia mimi ndo mkate wa uzima. Kila ulaye mwili wangu, kila ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima ndani yake. Kila asiyemla mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima ndani yake. Walioinywa damu ya Yesu wana uzima ndani yao, wana uzima ndani yao, uzima wa milele. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba mkutano wote tusimame, simama mahali upo, simama.